Yeremia 48 mstari wa 10, amelaniwa mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ulegevu kwenye eneo lipi? Kuna maeneo mengi ambayo watu wanafanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, lakini wengine hata kazi za mikono wanafanya kwa ulegevu. Na nikwambie, moja ya nchi au watu ambao wana roho ya kupambana ni wa Nigeria. Lakini wale washirikina wanaishiaga kusema wale ni wachawi. Lakini Mnigeria popote akifika anafanya bidii mpaka kile kitu anachokitaka kionekane. Na ndio maana wanaongoza kwa utajiri Afrika. Hiyo ni moja ya sababu. Lakini pia wengi wao ni wasomi, wamesoma sana. Sasa niko kwenye eneo hili la fighting spirit, roho ya kupambana, ambayo pia iko kwa Mheshimiwa Rais wetu. Pale aliposema hapa kazi tu, nikasema pengine Tanzania itabadilika. Kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi za watu wavivu. Wavivu wanafanya vitu kwa ulegevu legevu. Kama ni kazi ya Bwana analegea, kwenda kanisani anakwenda kama hataki. Akienda kwenye maombi kidogo anaacha tena. Ukitaka ufanikiwe hapa duniani, chochote unachokifanya kifanye kwa ujasiri na kwa nguvu, utafika mbali. Nione mtu anashangilia kwa makofi na utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana umewahi kunisikia ninasema by fire, by force, by power, lazima itokee.
Amen.
Ukisimama kwa namna hiyo na hii lugha ya hapa kazi tu, utafika mbali. Maanake mvivu atafanya vitu kwa uregevu. Bidii itakufikisha mbali. Nani anatamani Tanzania ibadilike, iwe ya watu wajasiri na wachapakazi? Oh, haleluya! Sasa soma hiyo Mhubiri sura 9 mstari wa 10, mstari wa 10. Lolote ulifanyalo lifanye kwa moyo wako, lifanye kwa nguvu zako. Lolote unalofanya tumia nguvu, usiwe mlegevu. Ndio nikasema kazi yoyote unayoifanya, iwe ni makanisa nyumbani, iwe ni kwenda kanisani, iwe hata kumenya viazi. Na ndio nikawachekesha watu nikasema hata kulala ukalale kwa bidii. Wako watu hata kulala wanaenda kulala kivivu vivu. Lolote unalotaka kufanya, soma huo mstari.
Lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako.
Ndiyo.
Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendapo wewe.
Ndiyo. Kazi ni hapa duniani. Hapa duniani ili uheshimike uwe mchapakazi. Na ndio maana nakwambia wa Nigeria wanaheshimika duniani kote. Nenda Amerika, karibu kila mji Amerika kuna Mnigeria na kanisa. Ulaya ile yote wameikamata, makanisa makubwa makubwa ni ya wa Nigeria. Nenda Afrika Kusini, nenda wapi, kila mahali. Nini siri ya Mnigeria? Fighting spirit, roho ya kupambana. Mheshimiwa Rais wetu anafanikiwa kwa sababu ana roho ya kupambana na kulazimisha. Lakini unapopambana, unapambana huku unamwangalia Mungu. Ukimtazama Mungu utafanikiwa. Haijalishi leo uko chini, kesho na kesho kutwa utainuka. Kesho na kesho kutwa utafika mbali. Haleluya! Kama huduma hii itakamatwa na watu wenye bidii, tutafika mbali sana. Tutafanya mambo ambayo wengine wameshindwa, utafanikiwa. Nasema ufanikiwe. Nasema ufike mbali. Lakini Mungu aliwaagiza Israeli, Kumbukumbu ya Torati sura ya 2 mstari wa 24, akawaagiza akasema, nendeni mnaenda nchi ya maziwa na asali, na huko mnakoenda huko katika nchi ya maziwa na asali mpambane, mpigane, na tayari nimeshawapa hiyo nchi. Sasa niliwahi kujiuliza, hivi kwa nini Mungu anawaambia wapigane? Kwa nini Mungu anawaambia wapambane? Kwa nini Mungu anawaambia wapigane? Ni kwa sababu Ili kitu kitokee, ili kuwe na matokeo, lazima kuwe na mtu ambaye ana fighting spirit. Soma pale.
Ondokeni mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnon.
Ndiyo.
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako, na nchi yake anzeni kuimiliki.
Anzeni kumiliki. Unapokuwa mpambanaji, mbeleni kuna kumiliki. Unapokuwa unapigana huku unamwangalia Mungu, mbele kuna kumiliki. Sasa swala hilo liko kwenye kazi, liko kwenye masomo, liko kwenye kufanya kazi ya Mungu, lakini lipo pia kwenye utoaji. Sema utoaji. Watu ambao wanamhitaji Mungu lazima wawe watoaji, tena unalazimisha. Na ndipo napenda lile andiko liko Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4, tunaanza mstari wa ngapi? Wa pili. Na akamwambia, una nini nyumbani? Kwa sababu kuna kanuni, kila kitu kizuri kina kanuni zake. Haleluya! Una nini? Ah, sina kitu. Ndiye akakumbuka, nina chupa ya mafuta. Mbegu, sema mbegu. Sema mbegu. Ili uinuke kiuchumi lazima ujue kupanda mbegu. Usipopanda mbegu uchumi wako utabaki pale pale. Pesa zako zitabaki pale pale. Utakuwa unasikia tu shuhuda. Soma pale.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie.
Ndio.
Una kitu gani nyumbani?
Ndio.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Usitake vichache, katake vingi. Ukitaka kufanya kitu kikubwa, fanya kwa upana mkubwa. Haleluya. Lakini wavivu hata kutoa sadaka ni wavivu. Hata hii inatosha, hata hii inatosha. Huyu mwanamke alikuwa na madeni, watoto wake wanataka kuchukuliwa kwa watumwa. Nabii badala ya kumwombea na kumbariki anamuuliza, una nini? What do you have? Una nini? Hapa ndipo watu wengi wanafungwa magoli. Anaomba, anaomba, anaomba mpaka anaenda kwa ruga shandara shandara, oh haleluya, haleluya. Nimeomba nitapata pesa. Pesa hazipatikani hivyo peke yake. Lazima upande mbegu. Oh haleluya. Oh haleluya. Utanena kwa lugha zote. Unaponena kwa lugha unakuwa wa kiroho. Unakuwa hivyo, lakini unataka pesa, panda mbegu upate pesa. Unataka muujiza, lazima ufanye. Na akamwambia usitake vichache, taka vingi. Nenda sasa kwenye sura ya hiyo hiyo ya 4, mbele kidogo, anza mstari wa 8. Tunamuona mwanamke mwingine alilazimisha. Huyo mwanamke alikuwa hana mtoto, ni tasa, mume wake ni mzee, lakini akamshurutisha mtumishi wa Mungu, akamlazimisha kumpa sadaka. Sadaka wakati mwingine inalazimishwa. Sadaka haitolewi tu kwa sababu nazo au zile chenji zilibaki. Sadaka unalazimisha, unavunja hata matumizi mengine, unaamua kutoa, unalazimisha. Soma pale.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale.
Ndiyo. Akamshurutisha, napenda neno hilo, akamshurutisha, akamlazimisha. Haleluya! Umewahi kutoa sadaka kwa kulazimisha? Halo, umewahi kutoa sadaka kwa kulazimisha? Kwa mara ya kwanza miaka kama 20 iliyopita, ilikuwa 1999, nilitoa sadaka kwa machozi 100,000 miaka 20 iliyopita, na nilikuwa nahitaji nipate gari, na nilikuwa nimeandika kabisa nataka gari Land Cruiser Prado. Nikatoa sadaka ya 100,000. Baada ya kuitoa nikapata gari kwa kipindi kifupi. Gari yangu ya kwanza kama ambayo ni Land Cruiser Prado nilianza kuiendesha 1999. Haleluya. Si zaidi ya 20, si ndio? Zaidi ya 20. Ndio, na hapo wapendwa walinisumbua. Nifanyie mpango. Nifanyie mpango. Nadhani wewe una wazungu. Kumbe mimi nilipanda mbegu. Haleluya. Sasa.
Shurutisha. Haleluya. Hebu soma ile mistari inayofuata pale kuanzia wa 18.
Ikawa alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Ndio.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami.
Mwite.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutuza sana namna hii, utendewe nini basi?
Ndio. Tendewe nini?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katikati ya watu wangu wenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Hana mwana na mumewe ni mzee. Nabii, kwa sababu aliiona ile mbegu ile ambayo ilitolewa kwa kushurutishwa, akamwambia wakati kama huu uwe na mwana, majira kama haya uwe na mtoto. Alitamka wala hajaomba. Leo wapendwa wengi wanataka mtumishi niombee, na akitokea mtumishi anaomba maombi marefu ndio watu wanafurahi. Baba, katika jina la Yesu umwangalie sana huyu, umpe majibu, umsaidie Baba. Hey! Watumishi saa ingine wanaomba. Sikiliza hayo maombi mbegu inatakiwa. Kama kuna mtu ananielewa, tupige mkono wako. Kilichosababisha pale ni mbegu, sio maombi, sio maombi. Mtumishi alisema tu uwe na mwana, uwe na mtoto majira kama haya. Oh, huyu mwanamke hana mtoto na mume wake ni mzee. Hey, sijui ilikuwaje huyu baba. Alafu huyu mwanamke alikuwa tajiri, alikuwa na pesa kwa sababu ni mtoaji, lakini mume wake alikuwa mzee. Sasa sijui alikuwa kijana yule binti. Mume wake mzee, kama naye mama alikuwa mzee, basi naye angeambiwa mzee, lakini mzee alikuwa mume wake. Hey, ilikuwaje mzee kaoa mwanamke mdogo? Ndivyo wanavyosema. Wanasemaje? Mapenzi ni kipofu. Kesi zingine ziache hivyo hivyo, unaweza ukazishughulikia, hazikuhusu. Fanya mambo yako yanayokuhusu. Haleluya. Huyu hana mtoto, mume wake ni mzee. Lakini huyu ndiye katoa chumba, huyu katoa na chakula. Majira kama haya, uwe na mtoto. Hajaomba, Baba, kwa jina la Yesu naomba sana umsaidie. Hey, ukitaka kumfurahisha Mtanzania, muombe maombi marefu mpaka nywele zote zitasisimka. Mtu ambaye amefuata kanuni, hata maombi yakiwa machache, alafu nashangaa mlipuko. Naamini Mungu anaenda kukutendea mlipuko wa baraka katika jina la Yesu. Nani anasema nakataa kuwa mlegevu? Nani anasema nataka kuwa mimi na bidii? Simama, simama nione bidii yako. Onyesha bidii. Hebu omba dakika moja, nakupa, tamka, uwe na bidii. Ndiyo, katika kupanda mbegu, katika ibada uwe na bidii, katika utoaji uwe na bidii, katika kazi za mikono uwe na bidii. Kuja kanisani uje kwa bidii, ujasiri, ukakamavu kwa jina la Yesu. Acha mlenda mlenda, mlenda mlenda hautakiwi. Inatakiwa kuwa jasiri ili uone utukufu wa Bwana, ili Bwana aonekane. Kama ni fungu la kumi, kama ni utoaji, kama ni sadaka ya aina yoyote, unaifanya kwa bidii na kwa lazima, matokeo yako ni makubwa kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi. Sasa wengine hata kwamba Baba, kwa jina la Yesu, hey, mikono yenyewe imelegea. Hata kuomba ni bidii. Yesu aliomba mpaka jasho likawa linatoka kama matone ya damu. Alipokuwa naomba, anauona msalaba huu, Lakini Yesu akaomba. Soma maandiko hayo utaona hata maombi ni bidii. Haleluya.
Amen.
Huwezi kufanya mkesha kama huna bidii, ama ni mlegevu mlegevu. Kuna mtu nimemfundisha leo, kuna mtu atabadili kitu fulani kwenye maisha yake.